Maelfu ya waongoza watalii kupitia vyama vyao wameiomba serikali kuweza kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo mikataba yao kazini, ajira za kudumu pamoja na maslahi mapana kulingana na kazi wanayoifanya ili waweze kupata halali ya kile wanachokizalisha katika sekta hii ya utalii. Wameyasema hayo leo Aprili 30 mwaka 2023 mkoani Arusha wakati wa tamati ya siku 4 ya semina dhidi yao iliyoandaliwa na shirika la hifadhi za taifa TANAPA ili kuwajengea ubora kazini.
Ndugu mgeni rasmi, waongoza watalii wengi hawana mikataba rasmi ama ajira za kudumu. Hivyo tunaomba utusaidie kipindi hiki kuweza kupata mikataba inayotambuliwa kisheria, ili hii ni kupanga na kutambua rasmi umuhimu wa huduma zinazotolewa na waongoza watalii na kuweka viwango maalum vya malipo ya mishahara, yani salary scales, na ikizingatiwa kwamba wadau hawa ni muhimu na wachangiaji katika asilimia kubwa la pato la taifa. Mbili, maslahi ya mwongozo wa utalii. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba usimamie utekelezaji wa sheria kama ilivyoainishwa kwenye GN ya serikali ya mwaka 2008, kiwango kisiwe chini ya dola 50 kwa siku kwa kila mwongoza wa utalii awapo hifadhini safarini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbuke kampuni nyingi za utalii zinawatoza wageni fedha hizi, lakini haziwafikii walengwa ambao ndio waongoza utalii.
Akijibu changamoto hizo kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, katibu wa wizara hii Dr. Hassan Abbasi amewataka waongoza utalii hao kufanya vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, kuwa wahifadhi wazuri wa vivutio, kuvitangaza vivutio hivyo, lakini pamoja kuwa maridadi katika utendaji wao wa kazi.
Sisi tunaiona hii sekta ya utalii na maliasili, focus yake kubwa ni maeneo mawili. Kwa hiyo tuishi, tulale, tuamke humo. Jambo la kwanza, ndugu zangu tour guide wenzangu, ni kuhakikisha tunafanya kitu tunaita conservation, uhifadhi. Lazima sote, nini mabalozi, si ndio? Msio mabalozi tu wa kupeleka watalii, muwe mabalozi eneo hili la kwanza ambalo sisi katika siku zijazo viongozi wenu tutaendeleza juhudi tulizozikuta za viongozi kuhakikisha tunafanya uhifadhi. Hatutaweza kupata watalii wala yote mlioyaomba haya kwenye risala hayawezi kupatikana kama wanyama wataisha, hakuna misitu, hakuna maporomoko, nchi haina kivutio chochote, Olduvai Gorge inaondoka, kila unapotafuta unaambiwa hapa kulikuwa na Serengeti. Historia tu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambayo itakuwa nguzo kubwa sana ambayo sisi tumesisitiza ni kwamba lazima tutangaze vivutio vyetu. Hii tumeita ile ni conservation, hii ya pili ni promotion. Mtazamo mkubwa sana ujao tutaendeleza tulipofikia kwa kasi zaidi ni kuhakikisha si tu tunahifadhi. Haitoshi kuwa na wanyama wengi, si ndio? Haitoshi wa misitu, maporomoko, vivutio vingi sana ambao Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wa Tanzania. Havitoshi kuwepo pale, tukavihifadhi vikakaa. Biashara sasa, fedha sasa na maisha yapo kwenye hii hatua ya pili. Kwa lazima tuungane pamoja kufanya utangazaji wa utalii wetu kwa nguvu zote. Tukimkuta tour guide anayeondosha na si kuongoza watalii, tutadili naye, kwa sababu tunakwenda kuwekeza kwa kiwango ambacho hakijawahi kuwekezwa wakati wowote kwenye maisha, siku na nyakati za taifa hili. Kutangaza utalii, tulete watu waondoe watu, tunataka tulete watalii waje wafurahie nchi yetu, walete wenzao zaidi. Mikataba, salary scales. Mimi kwanza haya mambo siyajui, mimi ni form 1 kabisa kwenye hii sekta yenu. Kwa hiyo kama kuna changamoto zinazohusu mikataba, maslahi yenu na masuala mengi sana yanayohusu welfare ya kile mnachokifanya, namwagiza mkurugenzi wa utalii yupo hapa. Kwanza ukae nao deep zaidi. Najua amekuwepo hapa kwenye semina, lakini ata interact na viongozi wenu, tuzielewe vizuri hoja zenu ni nini, na tutazichakata, tutazichambua na tutawaletea majibu. Zinakuja zama ngumu kidogo, lakini zitakuwa zama tamu kidogo. Kinachowezekana tutaambiana kinawezekana, kitakachokuwa hakiwezekani tutaambiana hatuwezekani, kazi ifanye nini?
Kazi iendelee. Hiyo ndio future ya uongozi mpya wa wizara hii. Hakutakuwa na longolongo. Kuna ombi la kiwango kisiwe chini ya dola 50. Sijui mnalipishwa dola, hii ndio ile ya sheria. Kuna sheria inawataka mlipe si viwango gani, tutaenda kuiangalia. Kama tuzidishe au tupunguze. Itategemea utafiti. Lakini kwa sasa tuendelee kutekeleza sheria. Tutaliangalia. Na hili tutaliangalia pamoja na mambo mengine mbalimbali ya kisekta. Kuna vikodi vinakuja vingi, yani mpaka unashindwa kuelewa. Sasa what's the future ya tourism? Sababu unavyotandika sisi hapa tour guide au tour operator makodi madude gani, madude gani? Maana yake ni kwamba mtalii tukamuongezee. Na niko hapa kuwaambia hakuna watu wako sensitive. Maana tusilete assumption huku kuna hela tu. Tour guide, muongoza watalii, anaweza kutoka kuwa muongoza watalii kwenda kuwa muondosha watalii. Kwa this is critical mass. Very critical. Ni kada ambayo tunapaswa sisi viongozi, ninyi, tukilala tukiamka tujali maslahi yenu. Ni ninyi ambao mnaweza kuondosha au kuongoza watalii kuja nchini. Mwongoza watalii mchafu. You have to be smart. And you guys are always smart. I'm happy for that. Mimi nikipanda gari ya mwongoza watalii sijui handkerchief imetokea kwa huku, nakwambia brother, ingiza handkerchief kwanza tukae sawa. Lakini mko smart, mtalii ana enjoy. Kwa hiyo mkurugenzi, kamishna, tuwasaidie hawa watu. Na sisi kwa sababu vitu vingine vinatoka labda private sector, vingine vinatoka within serikali, tutazungumza ndani ya serikali. Tuwapeleke hawa watu mbele kuliko kuwarudisha nyuma. Kujisajili, nataka sijui ID zenu sijui ziwe central, si ndio vitu kama hivyo. Mara huyu kampuni yake ndio inatumika. Mi form 1 tu leo. Sasa nitaongea na form 2 wenzangu, form 2 au form 3 walio kwenye sekta. Nalo hili tunalichukua, tutalichakata. Mnachokitaka kina maana gani? Unaelewa bwana? Practice ikoje duniani? Lakini kwenda huku kuna faida gani? Kuachana na hii ya mwanzo au kubaki na ya mwanzo kuna faida gani?
Na je, ni nini hasa faida ya semina hii hasa kwa waongoza watalii hawa? Huyu hapa ni kamishna wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, Kamishna William Mwakilema anatanabaisha hayo vyema.
Sisi TANAPA tutaendelea na utaratibu huu wa kuwapatia waongoza watalii kama nilivyosema awali haya mafunzo kama haya mara kwa mara ili kuhakikisha huduma za watalii zinaendelea kuboreshwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha sera ya utalii endelevu inazingatiwa. Afande Katibu Mkuu, kufuatia mada zilizotolewa katika semina hii, tumeweza kuwa na maazimio kadhaa ya pamoja yakiwemo yafuatayo. Kwanza, kuzingatia sheria na taratibu za shughuli za utalii kwenye vivutio mbalimbali. Pili, kuendelea kuboresha huduma za utalii katika hifadhi zetu za taifa. Tatu, kuzingatia usafi wa mazingira, na tumekuja na kauli moja ya uchafu sasa basi. Ili kutekeleza hili, Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Ardhini LATRA kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na vyama vya waongoza watalii kwa kushirikiana na wadau wengine itaandaa vipeperushi kuhusu elimu mahususi ya kulinda na kutunza mazingira vitakavyotumika katika kutoa elimu kwenye vyombo vya usafiri ardhini na kwenye hifadhi za jamii kwa ujumla, sambamba na kusimamia utekelezaji wake. Nne, tumekubaliana pia kuendelea kutangaza vivutio vya utalii hasa vile ambavyo bado havijafahamika na watalii wengi, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Mkomazi kupitia kampeni yetu ya Discover Mkomazi ambayo inalenga katika kutangaza hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kampeni hii itazinduliwa hivi karibuni.
Malengo ya serikali katika sekta hii ya utalii mpaka kufikia mwaka 2025 ni kufikisha idadi ya watalii milioni 5 kutoka nje. Lakini kwa sasa idadi ya watalii kwa ujumla wake ni milioni 3.8, kwa maana ya zaidi ya milioni 1 watalii kutoka nje wamefika katika nchi ya Tanzania, lakini pia zaidi ya milioni 2 watalii kutoka ndani ya Tanzania wameweza kutembelea vivutio vya nchi hii.
Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.